Hello?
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 Maisha ya watu wengi, akilala anawaza tatizo, akiamka anawaza tatizo, akitembea anawaza tatizo.
Lives of many, when they sleep, they think of a problem. When they awake, they think of a problem. When they walk, they think of a problem.
Yaani tatizo limemeza maisha yake.
The problem have swallowed his life.
Ninapokufundisha au tunapofundisha,
When I teach you or when we teach,
kila mtumishi anapofundisha neno la Mungu,
any servant of God who is teaching the word of God, if he is teaching in truth,
kama analifundisha katika kweli, lina meza tatizo lililokumeza,
it swallows the problem that have swallowed you,
tatizo lililo ndani yako linakufa, imani inachukua nafasi ndani yako, na uhai wa tatizo unapotea,
and the problem that is in you dies, and faith take hold in you, and the life of the problem disappears, and your prosperity is opened.
na mafanikio yako yanafunguka. Wakasema, Yesu, hatujawahi kuona tangu tumezaliwa.
And they say, Jesus, we have never seen since we were born.
Yesu akawatazama, walikuwa wawili.
And Jesus watched them, they were two, and said,
Akasema, mnaamini naweza nikafanya hilo?
do you believe I can do that?
Mnataka nini kuona? Mnaamini?
What do you want? Do you believe?
Mi shida sio upofu wenu, shida ni imani yenu.
The problem is not your blindness. The problem is your faith.
Sema tatizo,
Say the problem.
sema tatizo sio tatizo nililonalo, tatizo ni imani.
Say the problem is not the problem that I have. The problem is faith.
Right now is our time to